Wazee watuambia ni wapinzani wetu, lakini hatuoni kama vijana kama wapinzani, naona. Tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga hatujengi timu. Sisi Yanga tunaboresha timu. Ni tofauti hapo eh? Kujenga timu na kuboresha timu yako. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Ndio maana ukiangalia Yanga season hii, maoni ambayo yanatolewa ni kwenye kuboresha baadhi ya idara. Kwa maana tukifanya hiki hapa tutakuwa bora zaidi. Lakini wengine ukisikia wanaanzia goalkeeper mpaka striker. Kipa hafai, beki hafai, beki hafai. Beki wazito. Kiungo mcheza rafu tu, hana analojua. Kiungo mzito. Huyu mbio nyingi, maarifa sifuri. Huyu kazi ya kupiga penalty tu, boli hamna. Huyu naye mbio, anataka mechi ndogo, mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito, hawezi kupiga mashuti. Timu nzima imeonekana mbovu. Sio, umeelewa hapo? Ukijadili Yanga wazungumza improvement ya squad. Kwamba unaangalia okay, goalkeeping department tuko vizuri, unaangalia hapa kuna sehemu fulani tuboreshe kidogo, huko unaboresha timu, haujengi timu. Kujenga timu ni kama hivi ambavyo sasa hivi ukienda kumuhoji shabiki wa Viola akuelezee timu yake, ataikosoa kuanzia golini mpaka kwa striker. Na nimetoa mfano hapa, atakwambia kipa anatuchomesha. Beki huyu naye kashazeeka. Huyu naye kazeeka vile vile. Hawa wazito hawa. Hawa mwezi mzize. Maana yake watu watano wote wabovu. Huyu kiungo naye rafu nyingi. Goli hamna. Huyu naye kiungo kashaenda. Huyu winge naye anakimbia sana, maarifa sifuri. Huyu naye kazi ya piga penalty tu. Huyu naye anataka mechi ndogo. Winga ameshafika huko. Mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito. Akamlinda Harmonize huko. Unaelewa? Kwa maana yake timu yao kwenye zile asilimia ulizokuwa unasema hawa sasa ni 100%. Hakuna walichofanikiwa msimu kwenye upande wa kujenga timu. Huu ndio ukweli ambao mimi nikiuzungumza wanasemaga na wafuatilia. Lakini ndio ukweli. Alafu sijui kwa nini, yani sijui kasumba hii, sijui nani kaijenga hii kasumba hii. Kwenye usajili timu ikiwa inatengenezwa, mwenyekiti huwa haji mbele. Timu ikishafungwa mwenyekiti ndio aondoke. Walioleta watu wako wapi? Mbona mwanzoni mwa msimu watu wanapostigi picha na wachezaji wanavimba? Mbona mwishoni hapa hawaonekani hapa? Tafutia mzee wa watu za dhahama tu. Yaani kwenye usajili pale ambako ndo uongo mwingi uwaga unafanyika pale. Pale mwisho wa msimu watu hao huwaga waonekani, ambao ndio wanaoingizaga chaka. Huu sijui mshauri wa nani, huu sijui mshauri wa nini, huu sijui nini. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Mwanzo wa msimu tulishaona hawa timu hamna. Ukifanya analysis ya squad na analysis ya Yanga. Ndio maana nawaambia season hii pia sijui nini kitokea katikati hapa. Season hii pia mpinzani wa ubingwa wa Yanga alikuwa anatakiwa awe Azam Football Club. Sijui nini kitokea hapa katikati. Lakini kwenye football na maana yake mshindani halisi wa ubingwa wa Yanga msimu huu alitakiwa awe Azam Football Club. Na Singida. Nasema namba 2 atakuwa awe Azam. Sijui nini kitokea hapo katikati. Kwa sababu namba zinaeleza vizuri. Hawa wazee wetu hawa ni mpaka kesho wanalinda tamaduni za Kariakoo Derby. Si ndio bwana? Lakini tungeachua vijana. Si ishakufa hiyo. Si derby ni na Azam. Kumpira derby yetu Yanga na Azam. Ndio mechi ya Azam ikifika hapa watu vichwa vinatuuma. Boli, yani Azam wana watu kweli, Yanga wana watu kweli. Mbungi pale inapigika. Lakini kwa sababu klabu wazee wetu wapo miaka 90 klabu ianzishwa hii, tunaenzi tulioyakuta. Wazee watuambia ni wapinzani wetu. Kisi hatuoni kama vijana kama wapinzani, mnaona? Hatuoni kama hao ni wapinzani wetu sisi. Ni timu tu fulani ambayo ilipewa jezi nyekundu na nyeupe, ishiriki ligi tuifunge basi. Mimi nikitazama hivi sionai kabisa. Yaani ukiondoa tu mashabiki sionagi exactly tofauti ya Simba na Ken Gold. Sionagi mimi. Ukiondoa tu mashabiki na kelele kelele, sionagi kimpira tofauti ya Ken Gold na Simba Sports. Sionagi mimi. Lakini mashabiki wako wengi na kuna machawa wanapiga kelele, tunawaachia waendelee.
Lakini kiukweli sisi tumefanikiwa sana season hii kwenye kuijenga na kuiboresha timu yetu. Tumesajili maeneo muhimu. Kwa mfano, aliumia Kwasi Atola yao, dirisha dogo tukamuongeza Israel Patrick Mwenda. Leo hii ni miongoni mwa sajili zilizofanya vizuri. Ndugu wangu wewe, ngoja nikupe shule sasa. Ndio ujue hii klabu hii kuna mahala imefika ndugu yangu. Vitu vingine hivi unaona vinatokea kama bahati mbaya tu. Sisi we have review hapa ya squad yetu na contribution ya kila mchezaji. Unaelewa sijui? Tunayo hapa. Ulikwambia upande wa right back tuna Israel Patrick Mwenda hapa. Ameingia dirisha dogo, amecheza mechi ngapi? 10 na plus Dodoma na hii mechi 19. 17 na kucheza Dodoma. 18 kacheza. Contribution yake before hizo mechi mbili ilikuwa ni asilimia 54. Israel Patrick Mwenda kaingia dirisha dogo. Contribution ya timu kwenye upande wa mabeki wa kulia mchango wake ni 54%. Hapo hujagusa left back, hujagusa central defenders, hujagusa nini. We have each and everything kwenye system yetu. Tunacho kila kitu ambacho kinakudirect kwamba hii hapa imeimprove signing. Ndio maana ulivyoniambia nikataka uniambie watu nikulete kwenye shule sasa. Sababu ninayo. Unajua shida yenyewe mkinionaga mimi naongea huyu msemaji. Mimi sio msemaji tu. Mimi mpira naujua. Mpira mimi naujua. Yaani naujua kweli kweli. Kuna wakati tafanya fanya utani na nini basi. Lakini when it come to football, hawa wasemaji wenu wote hamna yanifikia, wote hao. Hata mmoja yanikaribia hamna, wote. Labda wanizidi kuvaa tai. Labda tu avae tai mbane kwenye shingo hapa labda. Maana sio mikato yangu. Lakini kwenye knowledge ya football hao wote, hasa mimi naweza kutengeneza hiti cha msimu na sio kocha. Sijaweka mchango kwenye timu yangu. Nimeweka mchango. Haya, wewe msemaji ukaambiwa saa hizi hebu kawatafute wewe tathmini ya timu yako unayo, unaweza kufanya. Unaweza kutengeneza analysis ya timu yako wewe, hata ukampa mwalimu tu, bwana mwalimu mimi nina mawazo haya. Unapokuwa unafanya kazi kwenye klabu ya mpira pamoja na taaluma nyingine zote, mpira ndio biashara mama hapa. Na hii watu waelewe hii. Mpira ndio biashara mama kwenye klabu ya mpira. Ukishakuwa na kiongozi ambaye mpira upo kushoto, hiyo timu haiwezi kaenda. Sisi hapa wote wanaofanya kazi Yanga wanajua football. Wote hapa. Kila mtu anajua football. Kwa tunajua exactly nani amecontribute kitu gani kwenye squad. Tunajua exactly maeneo ambayo tunaweza tukaongeza nguvu next season. Hii nimekupa mdogo wangu hapa tu haraka haraka uelewe, ni shule tu ya kawaida na niko nayo kwenye simu yangu hapa. Ona vitu hivi. Mdogo wangu. Tuna performance hapa ya timu yetu kwa misimu mingapi? Moja, nne mfululizo. Tuna performance ya timu yetu ilipotoka, tunaangalia graph ya timu yetu inakuwa au inashuka. Season hii tumefunga goli 80 na ngapi? 83. Si ndio? Haijawahi kutokea toka taifa hili limepata, haijawahi kutokea. Goli 83. Msimu huu tumefunga. Mwaka jana tulifunga goli ngapi? Goli 70 na ngapi? 74 mwaka jana. Tuna idadi mpaka ya pasi zilizopigwa mwaka jana mwaka huu. Hizi hapa mdogo wangu. Nakupeleka mbali, nitakupasua tu ubongo. Vitu vingine hivi havikufai.
Pia nitoe interest hapa. Naondoa ile nadhani pengine imeeleweka vibaya. Mmefanya vizuri kwenye usajili kwangu mimi binafsi, ila kilio changu kipo kwenye ambao wanaondoka watakaokuja ku replace. Pia si tuna rumors kwamba kuna wengine pia wataondoka baada ya.
Ndio maana nasemaje? Sisi cha kwanza tukishafanya analysis tunapokea ripoti ya mwalimu. Hatuongezi mtu kwa sababu tu mtu labda kafanya hivi. Ripoti ya mwalimu inatuongoza kwamba nani anatakiwa aboreshwe wapi, aingie wapi kwa ajili ya timu ifanye vizuri. Na hapo ndipo ambako tunakwenda kutafuta hao wachezaji. Kwa mfano sasa hivi tu ni kuibia, naona una haraka, ni kuibie tu. Watu ambao tunawasajili sasa hivi kuelekea msimu ujao, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huyo mmoja ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu kwa kipindi cha miaka 15 cha kuchezwa mpira wa Ligi Kuu Tanzania, hakujatokea kiungo kama huyo. Emete swali lako wewe.
Kwanza swali A, yapo mawili kidogo. Swali A, tumeona jana alienda kucomment kwenye page ya Ligi Kuu baada ya zile takwimu zile amesema yeye I am the best.
Ligi Kuu, eh. Yes. Yes.
Hilo swali A, hilo kwenu likoje na ni kweli? Kwa sababu anazidiwa clean sheet na Kamara.
Alafu swali B, inasemekana ni mechi ya mwisho, kwa hiyo kuna maandalizi yote ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kumwaga pale Zanzibar.
Nani mwisho?
Yeah.
Wewe usitupande kichwani, usitubue nyongo wewe kijana. Usituvuruge, unamsikia huyu? Diarra mechi ya mwisho umetumwa wewe? Aende wapi Diarra? Wapi Diarra aende ndugu yangu? Azizi walipomtaka kwa nguvu aondoke tulimbakisha hapa. Uongo kweli? Tukamuongeza na mkataba hapa. Msimu huu Azizi tukaona mashindano makubwa yamekuja na player anahitaji opportunity ya kucheza mashindano. Klabu hii haiwezi kuwa gereza la kufungia wachezaji milele. Mnafanya discussion pande mbili, mnakubaliana for the interest ya mchezaji na klabu, mnafanya biashara. Sasa Diarra bado interest yetu kubakia kwetu ni kubwa. Yaani sisi tukitazama sokoni bado Yanga inamhitaji Diarra. Sasa kuliko nimuuze Diarra nikatumia hela kusajili pin nyingine, alafu nikaja kuchomesha, si bora niongeze hela kwa Diarra abaki. Ni simple mathematics. Kwa hiyo Diarra shehe wangu aliyekwambia na yeye kahadithiwa. Diarra kiukweli kabisa, niwaambie ukweli, anachukizwa mno na hizo comparison mnazozifanya. Hivi mmegundua msimu huu ziko mechi Diarra aliamua kuto kucheza, kutoa nafasi kwa wenzake kwenye benchi. If issue ni clean sheet, ziko mechi Djigui Diarra aliamua tuko watatu, wenzangu wacheze. Abu Twalib Msheri mkacheza mechi hizi 4 msimu huu. Zote kachukua clean sheet 4. Unaelewa vizuri? Mechi 4 kacheza plus ya mwisho ya Dodoma 4 kachukua clean sheet Msheri. Imagine Diarra angekuwa mbinafsi, ana clean sheet ngapi sasa? Plus hizo 4. Unaelewa sijui? Ndio maana yeye amefika katika stage ambayo anasema nimegundua kuna watu wengine ambao wanatakiwa wajifunze kwangu, wanaaminishwa hao ni washindani wangu, na ndio maana wanaingia chaka. Juzi kule Tanzanite kwa lao uliona kilichotokea? Mtoto ambaye anatakiwa ajifunze kwa Diarra akataka kuwa Diarra, akaitia mali kaisikilizia hivi, kuja kushtuka ipo kwenye kamba. Inamkwaza ile kitu, ila kwa sababu ndio maana ameenda comment pale pale kwamba I am the best, yeye ni bora. Yaani hahitaji hizo comparison zenu. Djigui anajua yeye ni bora, na sasa hivi ameanza kushare ubora kwa wenzake. Yaani nilitegemea labda season ikiisha umoja wa magolikipa Tanzania umuite Diarra afanye kozi. Yaani umoja wa magolikipa uungane, umuite Djigui Diarra aanze kutoa seminar. Jamani, ukirudishiwa mpira unatuliza hivi. 1v1 hivi. Kupiga ni hivi. Atoe seminar, sio kushindanishwa. Diarra ashavuka hizo level, ni mwalimu wa hawa magolikipa. Level yake ni ya juu mno Djigui Diarra. Amekujibu hadi umeondoka eh? Umalizika eh? Sawa, umaliza. Swali karibu. Safi sana. Kauliza swali la Clement Mzize. Mzize, kwanza ni kweli tumepokea ofa nyingi sana zinazomhusu mchezaji Clement Mzize, na kwa ahadi ambayo rais wa klabu yetu aliitoa kwa Clement tukiwa South Africa kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25, wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanyaje kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa ipi katika hizi 4. Mchezaji ndio anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, Alafu baada ya hapo tukae naye tu discuss hizo ofa na yeye sasa atatuambia, "Eh bana, kwa hizi ofa niende hapa au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine." Hatutamfunga. Atakachokiamua tutakifanya.